Kabla ya Ndondo Cup ya Dauda kuteka Dar es Salaam na kuwa ubunge vipaji, kabla ya Zuberi Cup kutuletea Mwalimu, kabla ya Katoro kuonyesha jeuri ya fedha, kulikuwa na Kagasheki Cup. Mshomile wote walikaa chini na kuona mpira wa kisomi kutoka Nyanga mpaka Rwamishenye, Kasta mpaka Nshambya, Amujuju ikapatana na Kashai iliyoleta kizaazaa Jangwani. Ni zile saa 4 za Tafaa Chalia Chuga iliyoteka anga la Bukoba, na Abdurazak Majid ni Kasibante kwenye ubora wake. Kisha ikasikika sauti iliyotumwa fedha ikisema, aisee, michuano hii ina vitu vingi bora sana, ila kuna winga huyo kutoka Kashai Eric Mwijage ni matilio ya ligi kuu kabisa. Ni kelele za senene, mawimbi ya dagaa na miruzi ya kinyawawa. Zingatia simu ya injinia kutoka Kashai mpaka Kagera Sugar, Nshambya ikamleta KMC na sasa ni chumba kimoja na Allan Okello. Haijalishi itakuwaje, ila huu ni ushindi wa soka la mtaani, huko ambako kipaji hutangulia kwanza kabla jina, huko ambako watu hujiuliza kwanza ni mtoto wa nani kabla ya kujua future ya soka lako. Uko ndiko ushindi unapopelekwa. Eric Mwijage, nipo Kibeta juu Kilimani natazama Kashai ya vipaji. Moyo unaniambia mwambie Mwijage asante kwa mapambano na hongera kwa kushinda vita, kwa sababu tu mzimu wa Kayula Nkuba alichagua jina la yule mtoto anayekuja na mazuri. Mimi sina maelekezo mengi, natuma mgasha kutoka Ziwa Victoria avae miguu yako kakimbie na kuleta kila ambacho wanabukoba wanachokitarajia. Kusajiliwa sio ushindi, ukawe mwanzo wa kushinda hii vita. Kashai inajivunia wewe, Kagasheki Cup itakuchukulia kama nembo, na mahakika mpira wa miguu umeshinda. Kipaji halisi kimepata pahala pake. Haijalishi ni nini kitakachotokea kwenye safari yako, mitaa tayari imekuhesabia ushindi. Na maana halisi ni kwamba mpira umeshinda, na huu ndio usajili bora zaidi kufanyika katika msimu huu.